Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa na katika mitandao ya kijamii usiku huu. Mtazamaji, habari mpya zimeibuka ambazo huenda zikawaweka Maria Sarungi na John Heche matatani kuhusiana na utekaji nyara wa Humphrey Polepole usiku huu. John Heche na Maria Sarungi waingia jioni hii matatani baada ya sauti zao kudaiwa kuvuja mtandaoni kuhusu kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Arusha na mgombea ubunge wa Arusha mjini kupitia chama hicho Simon Ngilisho amefichua anayodai ni siri hatari na amewaonya wanasiasa na wanaharakati anaodai kuwa wanatengeneza matukio ya kuharibu taswira ya amani ya nchi ya Tanzania, kama kutengeneza matukio ya watu kudai wamepotea au kutekwa nyara, huku akiwahusisha John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema na mwanaharakati Maria Sarungi kutokana na madai ya sauti zao kuvuja wakipongezana kutokana na tukio linalodaiwa la kupotea au kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole. Mtazamaji, ni mengi ambayo ameyazungumza, lakini kabla ni kufungulia kitabu hichi na nikujuze yote haya ambayo yamejiri usiku huu na ni vipi John Heche pamoja na Maria Sarungi wamehusishwa na ni nini hiki amekisema kuhusiana na sauti hizi kuhusiana na kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole ambazo zimeweza kuvujishwa. Lakini kabla nikuelezee yote hayo, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mtazamaji, ni siku mbili tu ambazo zimepita tangu kaka yake Humphrey Polepole, Agustino Polepole, kuweza kurejea mtandaoni na kusambaza video huku akishutumu afande anayefahamika kama Afande Mafwele pamoja na kumtaja Abdul ambaye ni mtoto wa rais na kusema ya kwamba Abdul amemtumia ujumbe na kuweza kumtumia onyo vile vile Agustino Polepole. Mtazamaji, licha haya yote, vile vile Comrade Kawaida awali aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba Humphrey Polepole hajatekwa nyara na ametulia tu zake huko nje ya nchi na sasa hivi anasumbua tu familia yake na kuwatia taharuki na hofu wa Tanzania. Lakini yote hayo tuyaache nyuma, tuzungumzie hili la Simon Ngilisho ambalo ameweza kulizungumza leo na kumtaja Maria Sarungi pamoja na John Heche na kutaja sauti ambazo zimevujishwa.
Msemaji.
Madai haya, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini na mgombea ubunge jimbo la Arusha mjini Simon Ngilisho mkoa wa Arusha ametoa karipio kali dhidi ya wanasiasa na wanaharakati wanaowatuhumu kutunga hadithi za uongo kuhusu kupotea kwa watu maarufu ambao ni aliyekuwa balozi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Humphrey Polepole. Akizungumza na vyombo vya habari mapema leo, Ngilisho alidai kuwa baadhi ya viongozi wa kisiasa na wanaharakati akiwemo John Heche na Maria Sarungi wamekuwa wakieneza simulizi za upotoshaji na za uongo zinazolenga kuharibu taswira ya nchi na kuzua hofu isiyo ya lazima miongoni mwa wananchi. Kulingana na Ngilisho, kutoweka kwa ajabu kwa Humphrey Polepole kumetumiwa na makundi fulani yanayotafuta mafanikio ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Alisema watu kama John Heche, naibu mwenyekiti wa Chadema, na mwanaharakati Maria Sarungi wanadaiwa kuhusishwa na rekodi ya kuvuja ya sauti inayosambaa mtandaoni ambapo sauti zinazofanana na zao zilionekana kusherehekea au kujadili kupotea kwa Polepole. Ngilisho alisisitiza kuwa vitendo hivyo sio tu ni kinyume cha maadili bali pia ni hatari kwa amani na utangamano wa taifa. Kulingana na video hiyo yake iliyosambazwa mtandaoni ambayo sitaweza kuichezesha hapa kwa sababu ya sheria za mtandao huu wa YouTube, lakini hiyo unaotazama ni screenshot ya chapisho hilo pamoja na video hiyo yake ambayo imeweza kusambazwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Nikinukuu chini ya video hiyo iliandikwa: mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Arusha na mgombea ubunge wa Arusha mjini kupitia chama hicho Simon Ngilisho amewaonya wanasiasa na wanaharakati anaodai kuwa wanatengeneza matukio ya kuharibu taswira ya amani ya nchi kama kutengeneza matukio ya watu kudai wamepotea, huku akiwahusisha John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema na mwanaharakati Maria Sarungi kutokana na sauti zao kuvuja wakipongezana kutokana na tukio linalodaiwa la kupotea kwa Humphrey Polepole. Ngilisho amewataka Watanzania kuwapuuza Maria Sarungi na John Heche na kuilinda amani ya nchi na kuwataka wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya Oktoba tarehe 29 kupiga kura kwa wingi kuchagua viongozi wanaowataka ama wanaotokana na Chama cha Demokrasia Makini ili wakaendeleze kulinda amani iliyopo. Mtazamaji, kama unavyotazama kwenye skrini yako, hayo si matamshi yangu bali ni matamshi yaliyochapishwa katika video iliyoweza kuzungumziwa na vyombo vya habari wakati wa mahojiano na kiongozi ama mwania ubunge huyo anayefahamika kama Simon Ngilisho kutoka huko Arusha. Vile vile kiongozi huyo wa chama cha Democratic Makini alieleza hali hiyo kuwa ni ya kutowajibika ipasavyo.
Akisema kuwa baadhi ya watu wanageuza kutoweka kwa Humphrey PolePole kuwa chombo cha propaganda cha kisiasa. Aliwashutumu John Heche na Maria Sarungi kwa kuwa sehemu ya mtindo ambapo wahusika wa siasa huendesha matukio ya kusikitisha ili kupata tahadhari na kuondoa imani ya wananchi kwa serikali. Ngilisho alisema kuwa kutumia masuala nyeti kama vile kutoweka kwa mtu kunadhoofisha mfumo wa kijamii na kuleta mgawanyiko katika taifa linalotegemea amani kwa maendeleo. Ngilisho aliendelea kuonya kuwa tabia hiyo ina madhara makubwa kwa usalama wa taifa. Akizungumzia tena tukio la ajabu la kutoweka kwa Humphrey PolePole, alisema kuwa kueneza hadithi za uzushi na kusherehekea misiba kunaongeza mkanganyiko katika hali ambayo tayari ina wasiwasi. Alisisitiza kuwa watu kama Maria Sarungi na John Heche wanapaswa kuwajibika kama watu mashuhuri wa umma na kuepuka kuchochea moto wa hofu ya umma kupitia taarifa potofu za mtandaoni. Kulingana naye, uzalendo unahitaji kujizuia, ukweli na heshima kwa taasisi halali. Pia alibainisha kuwa vyombo vya sheria vinafuatilia kwa karibu kesi inayodaiwa kuvuja sauti iliyounganishwa na Heche na Sarungi. Mamlaka, alisema, inafanya kazi kubaini ikiwa sauti hiyo iliundwa au kusambazwa kwa nia mbaya ili kukabiliana na kutoweka kwa ajabu kwa Humphrey PolePole, au ilikuwa mfumo wa AI ambao ulitumika kuweza kufananisha sauti za Maria Sarungi na John Heche. Simon Ngilisho alisema iwapo itathibitishwa kuwa rekodi hizo ama sauti hizo zilitengenezwa ili kuzusha hofu ya kisiasa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Aliongeza kuwa serikali ina njia sahihi za kisheria kushughulikia kesi za utekaji nyara au upotevu na kwamba hakuna mtu anayepaswa kutumia masuala hayo kwa manufaa ya kisiasa. Ngilisho alitoa wito kwa wananchi, hasa wa Arusha, kuwapuuza watu wanaotumia mitandao ya kijamii kusambaza uvumi unaochochewa na siasa. Alisema kutoweka kwa ajabu kwa Humphrey PolePole kusigeuzwe kwa silaha ya kujinufaisha kivyama. Badala yake, aliwataka wananchi kuwa watulivu na kuzingatia kudumisha umoja na amani. Alisisitiza kuwa wanasiasa kama John Heche na Maria Sarungi wanapaswa kuwa mfano bora za utulivu wa taifa badala ya kuchangia uoga na propaganda.
Kwa kuendeleza.
Katika maelezo yake, Ngilisho aliwakumbusha Watanzania kuwa nchi inajiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa Oktoba tarehe 29.
Aidha,
Aidha, Simon Ngilisho aliwataka wanaharakati na wanasiasa kote nchini kuheshimu vyombo vya sheria na kuacha kutumia majina ya watu wanaofahamika kama Humphrey PolePole ili kuendeleza maslahi yao binafsi ya kivyama na kisiasa. Alisisitiza kuwa kesi kama vile kutoweka kwa PolePole ni mambo mazito ya kitaifa ambayo yanapaswa kushughulikiwa kwa usikivu na weledi na sio kutumiwa kwa mienendo ya mitandao ya kijamii. Alitaja tena kwamba takwimu kama vile Maria Sarungi na John Heche wanapaswa kuzingatia kuchangia vyema katika mazungumzo ya kitaifa badala ya kuzidisha hali ya kutoaminiana.
Mtazamaji ni.
Hayo tu nimekuandalia sasa hivi katika habari ama video hii. Ningependa unijuze maoni yako kuhusiana na madai haya ya Simon Ngilisho dhidi ya Maria Sarungi na John Heche na wanaharakati wengine mtandaoni ambao ni wa vyama upinzani na CCM. Vile vile mtazamaji, je, unadhani maneno ama madai au shutuma hizi zake Simon Ngilisho zina ushiko wowote ama ni za ukweli? Na kuacha uwanja wa comment section unijuze maoni yako, alafu bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video zetu zaidi.